Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya. Nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kuna habari ambayo imeweza kuachiliwa kwa ikulu ya Kenya na kuitingisha. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kipi ambacho kimefanyika, kisha baadaye nitakuwa na kueleza na kufanya uchanganuzi. Kabla nizizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama, naomba tu kaweze kutukabidhi a like katika kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufa hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber na hauna nia ya kubonyeza tena. Lakini ikiwa unapotazama umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Siku ya leo ni siku ya Jumapili, tarehe ni 4 mwezi wa 5 mwaka 2025. Safari ya kuelekea Ikulu katika uchaguzi ujao kupitia mrengo wa upinzani is unstoppable. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika hii leo? Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, aliyekuwa waziri Dr. Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa na wengine waliweza kukutana pamoja hii leo, ambapo waliweza kutuma habari mbaya kuelekea ikulu ya Rais William Ruto. Na mkutano huu ulikuwa wa Interdenominational Thanksgiving Service, yaani ibada ya shukurani ya madhehebu mbalimbali, ibada ambayo iliweza kuandaliwa kule Wamunyoro katika kaunti ya Nyeri. Nataka nikupitishe tu ni kipi hiki ambacho kilifanyika katika ibada hii ambayo ilifanyika siku ya leo. Rigathi Gachagua aliweza kutuma habari mbaya na kumwomba Rais William Ruto ajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanaonekana kumvamia aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta waachane, la sivyo tusikize.
We cannot sit back and see you use your protein kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. You did enough damage to Uhuru Kenyatta. You misled all of us. We humiliated our son. We embarrassed our son.
Wakati huo huo, aliyekuwa waziri katika serikali iliyopita Dr. Fred Matiang'i naye alipochukua kipaza sauti aliweza kusema ya kwamba akiingia uongozini atapigana na wakora wote humu nchini, na kuanzia siku hiyo Wakenya wakiambiwa chochote na serikali lazima wataamini, kwa sababu hawatakuwa wanatoa ahadi ambazo hawatimizi. Tusikize.
Because we need to clean our country, we need to restore the faith of government so that people can trust government again. That serikali ikikwambia kitu, kiongozi wa serikali akikwambia kitu, you can go to sleep and trust what they are telling you. Sio eti mnaambiwa hii tunacheza na wananchi vile tunacheza hivi. Sasa mimi niko tayari kupigana na watu kama hao, ndio kazi yangu. Mimi niko tayari. Na unajua hiyo kazi, nyinyi wananchi ndio mnatoa hiyo kazi. Nyinyi ndio mko na kadi ya kura. Sisi wakati ukifika, ninawaahidi mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda.
Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka naye aliweza kusema ya kwamba mtu yeyote asijaribu kumtishia ama kumtia mbaroni Uhuru Kenyatta na wale ambao wanasema ya kwamba anastahili kunyimwa haki zake za retirement wakome. Tusikize.
Kumshika Uhuru Kenyatta na kuleta dhuluma because he was the fourth president of the Republic of Kenya. Hakuwa president wa Kibet Farouk, he was the president of the Republic. Mtaona ghadhabu ya nchi nzima.
Na kupitisha tu baadhi ya matamshi ambayo yaliweza kunenwa na viongozi hawa. Wa mwisho ni Justin Muturi ambaye alikuwa waziri wa utumishi wa umma, akawa mwanasheria chini ya serikali ya Rais William Ruto, naye aliposimama aliweza kusema ya kwamba imefika wakati kiongozi yeyote asije akapembeleza rais kupata maendeleo, kwa sababu kuna katiba ambayo inaruhusu kila kiongozi kupata maendeleo na pesa kutoka serikali ya kitaifa.
Ruto has made himself an imperial president. Why are we reducing ourselves? Watu hao wakienda pale kwa kupiga magoti. Governor, tafadhali, don't go to beg that person. Mtu mmoja ati mkienda pale, ati mkienda, governor mkienda, tafadhali tungetaka tupewe. Kwani ni tafadhali? Si katiba inasema upewe?
Hayo ndio yaliweza kushuhudiwa wakati viongozi hawa na wengine akina Mithika Linturi wengi walikutana katika ibada ambayo ni ya shukurani ya madhehebu mbalimbali ambayo iliweza kufanyiwa katika eneo la Wamunyoro, kaunti ya Nyeri. Na vile inaonekana viongozi hawa watakuwa wanashikana pamoja ili kuhakikisha ya kwamba uchaguzi ujao wameweza kushinda uongozi na kuleta mabadiliko humu nchini. Na wameweza kusema ya kwamba wale ambao wanasema ama wameanzisha siasa za kusema one against sijui 40 plus something wakome, kwa sababu shida ni moja tu ambayo inakumba Wakenya wengi. Lakini kikosi hiki ikiwa kitaendelea kushirikiana pamoja hadi uchaguzi ujao wa mwaka 2027, kutakuwa na mabadiliko makubwa ya siasa humu nchini. But let's wait and see. What do you think? Mrengo huu wa upinzani ukiendelea kuwa pamoja, kushirikiana pamoja hadi mwaka ule wa 2027, watabuni ama watapata ushindi? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa, na tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you just consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are subscribed, remember to turn on the notification bell so that the moment I upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook, because that is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.